Kama mnavyofahamu, tangu jana tumepokea ugeni mzito wa wenzetu wa Morocco ambao wameitikia wito wa kiongozi wao aliyekuwa amemwahidi Mheshimiwa Rais wetu John Magufuli ujenzi wa uwanja wa kisasa wa mpira Dodoma. Kwa hiyo jana walipokewa rasmi na Mheshimiwa Waziri Mwakyembe, waziri mwenye dhamana na jambo hili, na wakafanya mazungumzo ya kutosha na wakatembelea na eneo lile la uwanja ambao unategemewa kujengwa, na pia wakaja kutuona sisi mkoa kwa maana ya kufahamiana na kuona namna tunaweza kushirikiana. Sasa kutokana na mazungumzo tuliyoifanya kati ya mkoa pamoja na wizara, tumeamua kuunda kikosi kazi ambacho kitakuwa chini ya wizara kwa sababu ndio wizara yenye dhamana, na kikosi hicho sasa ndicho kitakachokuwa kinashirikiana na hii timu ya wataalamu ya wenzetu kutoka Morocco katika swala zima la ujenzi wa uwanja huo. Tunadhani task force hii itasaidia sana kurahisisha maamuzi, lakini pia na kupata taarifa zote za kitaalamu. Kwa hiyo nafurahi kutambulisha kikosi hiki mbele yenu ambacho tunakipa dhamana hiyo ya kutuongoza katika jambo hili. Wajumbe wa kamati hii mwenyekiti anakuwa yeye mwenyewe mkurugenzi wa michezo katika wizara yetu ya habari, utamaduni na michezo, ndugu Isingo, lakini pia atasaidiana na katibu tawala mkoa kwa maana kwamba ana mwakilishi wake maalum katika jambo hili kwa ajili ya coordination za kimkoa. Lakini pia tumemwomba regional manager wa TANROADS. Nadhani wote mnafahamu pale mahitaji ya barabara, ya mipango ya sasa na ya baadaye, lakini pia hata ya kuingia uwanjani na kutoka. Idadi ni kubwa ya watu. Kwa hiyo kama yeye mtaalamu sasa atusaidie kuona namna ya kutuongoza katika hilo. Tumemwomba pia na mkurugenzi wetu wa DUWASA katika masuala mazima ya maji, lakini pia tumemwomba regional manager wa TANESCO, yupo hapa katika masuala mazima ya nishati na mambo mengine kama hayo. Wenzetu wa fire nao pia tumeona nao waingie katika timu, lakini pia na mkurugenzi wa manispaa, ili jambo linafanyika kwake katika eneo ambalo anadhamana nalo. Lakini sio hilo tu, ziko taaluma nyingi zitakazohitajika katika hili ambazo na yeye atahitajika kuzi provide. Kwa hiyo tunaona kwamba atakuwa katika timu hii na pia RAS atawajibika pia kwa upande mwingine kama katibu wa kamati ya ulinzi na usalama pale uhitaji wa vyombo hata mipango baadaye. Kwa mfano ujenzi ule lazima uwe na vituo vya polisi na huduma zingine. Kwa hiyo basi kupitia kwake vyombo vyetu vya ulinzi na usalama navyo vitakuwa vimewakilishwa vizuri. Ni matumaini yetu kwamba hii timu bado iko Dodoma katika siku mbili tatu, kwa hiyo watafanya kazi na hii. Nitoe shukrani tu kwa kweli kwa wenzangu wa DUWASA, wenzangu wa TANESCO. Jana walipitiwa tayari na walishaanza hata kabla hatujaunda kikosi kazi, na tayari zile hatua za mwanzo zilishafanyika. Hata manispaa walimwona mkurugenzi na tayari pia baadhi ya mambo yalikwisha anza. Kwa hiyo wana Dodoma sasa wakae katika mkao wa kusubiri baraka hii ambayo kipekee tumependelewa na Mheshimiwa Rais John Magufuli aliyewaombea Watanzania kwa wenzetu wa Morocco, na ni matumaini yangu pia utawekwa baadaye utaratibu mzuri wa ajira zitakuwaje na fursa mbalimbali katika maeneo yale. Utawekwa utaratibu, watu wasihangaike wala wasipate shida ya kuuliza sasa. Hii timu itatuongoza hata katika kufikia hatua zote hizo na hatimaye tuweze kupata uwanja wetu tayari kwa kuongeza na kufufua michezo katika